Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu khalaqa al-khalqa, ameumba viumbe na viumbe wenyewe ndio kinasie, wa ahwalahum, na hali zao. Allahu raqibun ala ibadihi, Mwenyezi Mungu yuko makini, anafuatilia waja wake. Yasmau aswatahum wa yabsir bi aqwalihim, sauti zao anazisikia, hali zao anaziona. Fala yaqa fi ma'siyati subhana, mtu asithubutu kumwasi Mungu akaona hamuoni. Yambaghi likulli muslimin wa muslima, inampasa kila muislamu mume na mke an yastash'ir riqabatihi ila Allah jalla jalaluhu alladhi yasma'u aswatahu wa yabsir biahwalihi. Kila mmoja asalimishe shingo yake kwake Allah. Shemakiri bwana, lamma khulika Adam wa udkhila aljannata wa uhbita minha, kipindi Mwenyezi Mungu alivyomuumba Adamu, alimuumba na viungo 360. Na ninakupa homework. Binadamu ameumbwa Ijumaa, binadamu ameumbwa la asri, yani la asri ndo alipulizwa roho, lakini aliishi miaka 40. Sasa binadamu huyu ameumbwa, kiungo cha kwanza alichoanza kuumbwa nini? Usinijibu hapo, utaniletea Ijumaa ijayo, utaniletea Ijumaa ijayo. Shekhe, huyu binadamu aloumbwa kwa pamoja, niulize, ni mke au ni mume? Ni mume, ni baba yetu Adamu. Kwa kweli nikuambieni, aloumbwa mtu hasa ni mwanaume. Mwanamke hajaumbwa, ametokea kama dharura, tena kushoto cha katokea. Tamam, katokea kama dharura cha huyo mwanamke. Alivyotokea kama dharura huyo mwanamke, huku kushoto amekuja, yani maana yake tumejenga ili gorofa sawa, mfano wake tushamaliza, lakini tukahitaji na kibanda cha mbwa mfano wake, tukajenga na kijumba kidogo kidogo ili kisaidie hii nyumba kubwa. Kwa hiyo kimejengwa kama dharura. Sasa mwanamke alivyotengenezwa ni kwa ajili ya dharura ya mume, kwa hiyo hakuumbwa. Sasa huyo aliokuja kidharura hawezi kuwa mkamilifu kama huyo aliokusudiwa, kwa sababu Sayyidina Adam, Mtume sasa anasema wa khalaqa Allahu Adamu biyadaihi, Mwenyezi Mungu kamuumba Adam kwa mikono yake miwili. Si kwamba Mungu ana mikono miwili kama wewe na mimi, lakini kila akizungumza anazungumza kwa kadri ya ufahamu wa akili zetu. Tumeshafahamu vizuri. Sasa huyu mwanamke ameletwa na mapungufu yake, na nataka niseme kitu kimoja. Wallahi, wanawake ni binadamu kama sisi, si majini. Sheikh Haidar, sikiliza hapo, wanawake ni watu kama sisi, lakini hatufanani nao. Wao ni baina ya mbingu na ardhi. Yaani wanawake hatufanani nao hata kwa bahati mbaya. Na siku ukijiona unafanana naye, wewe ndo unafeli. Kwanza kabisa nitakuonesha mambo ambayo tuko tofauti na wao. Jambo la kwanza, mwanamke ana IQ kubwa.
Ana akili kubwa kuliko mwanaume. Yaani usinune, tunaenda mdogo mdogo tutaelewana. Na kwa akili yake pia iko faster, inawaza kitu faster na majibu faster. Wanasema anaweza pia kufanya mambo manne kwa wakati mmoja na hachanganyikiwi. Na wakati wewe mzee mambo mawili kwa pamoja huwezi. Yaani wewe ndo mshika mawili, moja uponyoka. Sasa mnakataa kama mwanaume na mwanamke ni tofauti. Anayeanzaga kufa mwanzo nani? Hamtasema kadari za Allah, ongeni kweli. Marais wengi wa Tanzania wameacha wake zao. Marais wengi wa Kenya wameacha wake zao. Marais wengi wa Uganda wameacha wake zao. Marais wengi wa Marekani wameacha wake zao. Mashehe wengi wameacha wake zao. Babu zako wengi wameacha wake zao. Na sisi tutaacha? Mbona mzito? Yaani lazima. Yaani lazima hiyo hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam sikaacha wake zake. Sayyidina Abubakar sikaacha wake zake. Kina Sayyidina Umar si wameacha? Sasa wewe unanuna nini? Au nikuongeze? Adam sikaacha mke wake. Sasa wewe unanuna nini? Na wewe utamwacha hivyo. Sasa la kwanza hilo. La pili, mwanamke pia ni mgumu sana au ni mwepesi sana kusamehe, lakini mgumu kusahau. Umeona hiyo protocol? Lakini mwanaume yeye mgumu kusamehe ila mwepesi kusahau. Hapo naona kama hapajaeleweka vizuri, nikuongeze. Mwanamke ameweka hisia mbele kabla ya kufikiri. Ameweka kupenda mbele kabla ya kufikiri, na wakati mwanaume ameweka fikra mbele. Umeshanielewa sawa? Akili nyuma. Yaani mwanaume anaanza kufikiri kabla ya kupenda, lakini mwanamke anaanza kupenda kabla ya kutafakari. Kwa hiyo mwanamke hisia yake iko mbele. Ndio maana sasa mwanamke akikupigia simu mara ya kwanza usiposhika, so hisia yake iko mbele kabla ya kufikiri, hapati muda wa kuwaza kwamba huyu pengine amebanwa na shughuli. Anapeleka hisia mbele kwa huyu kama hayupo gesti huyu, japo umeaga unaenda Ijumaa, jamani, si ndio hivyo? Basi hataki ajulikane ni ana mke. Anapiga simu ya kwanza, na kikawaida mtu ukimpigia simu ya kwanza hashiki, msukumie message. Ukiona miskoli yangu nipigie. Umeshafahamu vizuri? Trrr, hapokei, haachi, anarudia simu ya pili. Krrr, haachi, anarudia ya tatu. Yaani anapiga video call. Nayo usishike. Cha tano, hiyo message itakayoingia hatari. Endelea hivyo hivyo, Mungu anakuona, na mwaka huu unipe talaka yangu, sitaki tena. Kumbe pengine wewe umekamatwa, upo kituoni, upo sehemu utakiwa uombewe dua, hasa kwa watu wenye magari. Kumbe mgari wenyewe ushapasuka tairi, afu unapata stress kama hizo. Ukifungua hiyo message wewe mwenyewe, Mpigie yeye simu sasa uone. Trrr, yani yeye yuko bafuni, simu iko sebleni. Yuko jikoni, simu iko na watoto. Hashiki simu, lakini wewe ukipiga umeweka fikra mbele, akili mbele kabla ya hisia. Fikra yako, huyu mke wangu mzembe na simu tayari kashaiacha hapo, utakuta iko barazani tu, wala humuingizi pabaya kabisa. Umeona tofauti yetu sisi. Kwa hiyo wale watu ambao wapo ndani ya ndoa, akija mwanamke kasha, manake mtu mmoja jana alikuwa akilalamikia, wamekuja kesi na mke wake, mke hapokei simu za bwana yake, alafu ataka talaka yake, ataka kadha. Kisa tu yule mwanamke alipiga simu, yule hajashika. Ile kutokushika hisia mbele, atakuwa anansaliti, ndo maana. Kwa hiyo kamkuta mke wake kashaondoka nyumbani zamani kabisa. Kumbe huyu naye yupo kwenye matatizo ya kimuamala, yuko polisi. Hasa akija kurealize baadaye ndo anashangaa sasa.
Sasa mwanamke amekuja kwa ajili ya kumstarehesha tu mwanaume, umeshafahamu vizuri, lakini ana mapungufu yake. Na nitakwambieni kitu na wala si kuonewa. Mwanamke hajapewa siku zote za dunia. Mwanamke hajapewa siku zote za dunia kwamba ni zake. Huwa tuna tabia tunasema mwanamke ana siku zake. Unajua siku zake ngapi? 3, 5, 7, imezidi 9, 15 za ugonjwa sasa. Yaani hizi ndio siku zake. Belax zilizobakia zingine si zake. Hata umeme ulikuwa kwa siku zake huo. Umeshafahamu vizuri? Sasa mwanamke akiwa kwenye zile siku zake zile, hapa kidogo anakuwa hayuko sawa. Anakuwa na hasira, anakuwa na tabia ya kuelewa vitu vibaya, anakuwa na ukisirani ukisirani sometime. Basi ujue mwanamke ipo. Kwa hiyo kuna kipindi mwanamke automatical hayuko sawa. Lakini mwanaume yeye alhamdulillah, mwanaume yeye yuko sawa na siku zote ni zake. Mwanaume hayumbi kwa sababu mmekubaliana na mimi sasa eh? Mwanaume hayumbi, yuko sawa kwa sababu si ndo aliumbwa. Hakuna kipindi kwamba mwanaume anasikia tafrani, anasikia kisirani. Wewe ushai kusikia da, yani leo nahisi kupiga piga watu tu, yani leo mtu akinitibua siko sawa. Lakini mwanamke kuna kipindi hayuko sawa, kuna kipindi anapoteza hisia kabisa. Wenyewe anasema zile hormones zake na feeling zake ziko pacha hivi. Hormones hapa ziko hapa, feeling yake si moyo, maji yake ya uzazi na moyo viko hapa karibu, yani pacha viko jirani. Feelings zikijifeel bad tu zinaambukiza hormone, hormone zote zina off. Yani akishajisikia vibaya tu hamna hisia kabisa. Wewe mwanamke mtoto wake aumwe afu mdai unyumba, hata kushangaa wewe. Wewe una hata huruma mtoto anavyoumwa namna hii. Wewe macho unavyoatoa mtoto kisha kunywa dawa kisha alala, mtoto inamhusu nini? Wewe unafanya mchezo. Mwanamke kafa jirani, hiyo habari hataki. Wewe kuna msiba, wewe kuna. Lakini mwanaume kwa sababu yeye Mungu kamuumba yuko sawa, hana time, muda wote yuko poa tu. Tena nikuambie, wanasema mwanaume rijali wa sawa, ambaye afya yake iko sawa, kwa siku itakiwa awaze tendo la ndoa peke yake mara 7. Yaani hata kama katiwa vitasa analia, lakini hiyo fikra ije. Ushaielewa hiyo? Hata kama yuko msibani, unasema msibani, mtu yuko ndani ya swala, Allahu Akbar, lile wazo linaingia. Ndio maana mwanaume akilala usingizi, yule mwenye afya iliyokuwa bora, kiungo cha uzazi kinasimama, yani kalala. Siku moja bwana, nina rafiki yangu aitwa Almas Jaafar, hata leo alinipigia simu. Tulikuwa tunakesha markazi kule Kiwalani. Sasa wakati naongea naye, tukawa tunapita watu wamelala saa 7 usiku, tukamuona mtu mmoja kalala, lile turubai la kanzu limevutwa namna hii usingizi. Ile Almasi akaambia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amiri wangu, watu wanakuja kwa fikra lakini mtihani. Nikamwambia hiyo ndo afya. Na mwanaume ukiamka asubuhi turubai halijavuta, itakiwa ujiulize why. Hakuna muda kwamba yani mwanaume muda wote. Nakupa kisa kimoja, alafu nikwambie kitu cha mwisho. Alikuwepo binti mmoja alifundishwa uchawi na bibi yake, lakini ni binti mdogo mrembo. Basi akakamatwa akiwa amejipakapaka ile masinzi, alafu yuko uchi wa mnyama, binti huyo. Sasa basi, kupitia jambo lile, huaga kwa kawaida mchawi akikamatwa anakung'utwa, mchawi anapigwa. Sasa binti mwenyewe mrembo afu yuko uchi, walomkamata vijana. Basi wale vijana wakatoa fatwa, wasema huyu wala hafai kupigwa, huyu apigiwe nini mchawi mzuri namna hii? Basi kila mmoja akajisevia. Sasa utajiuliza, jamani, mnawezaje kujiandaa kwa mtu huyu mchawi? Mmejiandaa saa ngapi? Afya ya mwanaume iko hivyo. Na ndio maana chizi Akiwa mwanamke mtaani ubebeshwa mimba, abebeshwi na machizi. Lakini umeona mara ngapi wanaume machizi wametungisha watu mimba? Hakuna hiyo habari. Ndio ujue mwanaume hana smile. Kwa hiyo sisi tumeumbwa ni watu wa matamanio, na ndio afya zetu. Na ndio maana uko peponi kikatajwa hicho, na kisingetajwa watu wangeuliza. Kwa hiyo mambo ya mahusiano ni mambo makubwa, ni mambo walianzia manabii. Na mahusiano ukiyakosa mwanaume, miongoni mwa maradhi utakayoyapata saktatu dimaghia, lakini na kifafa. Mwanaume ambaye hashiriki tendo hili atakuja kuugua maradhi ya kuzimia zimia. Ni tendo linasafisha damu, linaongeza akili. Ni tendo linaongeza akili kwa mwanaume, kwa sababu wenyewe wanasema mwanaume huwa ana hedi mbili, ana vichwa viwili. Umeshafahamu vizuri. Sasa mara nyingi kichwa chake cha chini kikisimama huwa yankusu aqlu, kichwa cha juu hakina akili vizuri. Umeshaelewa sasa? Yaani kichwa kile kikisimama, hata ambiwe na mke wake, mume wangu naomba uninunulie ndege, haya hamna shida, ya bei gani hiyo ndege? Na hata baskeli hana, hayupo sawa. Na ni kweli kichwa hicho kikisimama, mtu anaweza akajipachika pahala pa ukimwi, akapajipachika pahala kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Kisha kile kichwa kikishamaliza mambo yake, kinapokezana na cha juu, kinakuja akili sasa, inaanza hofu ya Allah kwamba da, inna lillahi wa inna ilaihi, wallahi ujue huu mtihani, astaghfirullah. Analia, tafuta fatwa kwa mashekhe, shehe mimi tayari nishaangamia, nishazini. Sasa kabla ya hapo akili zilikuwa wapi? Ndio maana Allah akatuwekea mtandao wa imani. Imani ina thamani, yani imani ya kutafuta kwanza, haiji dukani. La yati al-imani bitamanni walakin bitadhiyat. Imani huwezi kununua wala kutamani, hata natahasar ala al-imani. Inahitaji harakati, na ukishaipata uhifadhi, kwa sababu siku hizi kuna wezi wa imani, kuna waporaji wa imani. Imani mahalluha alqalbu, inajificha hapo moyoni. Sasa kuna vitu viwili, kuna kalbun na aqlun, kiasi. Kuna moyo na akili. Ile akili inapingana na moyo, akili inasaidiana na imani. Sasa nafsi hii ikishataka mambo yake inaanza kukuambia, bwana, yule mwanamke kama yule kweli mke wa mtu, lakini lazima bwana. Akili inakuambia bwana, si mke wako shekhe yule. Nafsi inakuambia mara moja tu, si utatubu? Sasa ufikiri utakaje kila siku unavyofikiria unamfikiria yeye tu, bora mmalizane kabisa. Akili inakwambia hapana bwana, kuna Mungu, weza ukafia kule. Moyo unasema hapana bwana, nife siku zote sijafa nife leo. Unaenda pale, akili inaingilia kati, ambia huyo shehe, unaweza ukafezeeka, huyu utafumaniwa wewe. Sasa, hata ukiwa na njaa, moyo unakuambia hii hali utaenda kumkopa nani? Yaani ndio umetoka barabarani kwa daladala hivyo ndio unaenda nyumbani. Kiki kiki kiki. Umeshaona? Umesimama huna siti. Mara unaona mtu wa mbele pale anaambiwa atoe pesa, anatoa mfukoni mwake, anataka kutoa 500, imetoka na shilingi 10,000, hajaiona imedondoka chini. Nafsi ishaona ikwambia shekhe, riziki mantasha hiyo. Umeiona hiyo? Sasa nafsi inakwambia ikanyage hiyo. Kaa. Unawekea mguu. Unapiga, unajua hapa nilirudi kapa kapa, riziki yenyewe ndio hii. Akili inakuambia na imani, utaaibika humu wewe, utakula haramu. Lakini nafsi inakuambia utatoa wapi saa hizi, saa 4 saa hizi utamkopa nani? Watoto walale njaa. Sasa ndio unaona kule kuna siti, kaka njoo ukae hapa. Hamna shida, hamna shida. Kumbe kuna kitu umekiminya. Hivyo. Sasa kupitia matamanio, lazima matamanio mtu ayaweke katika halali. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaeleza masahaba mambo ambayo mtu akiyafanya anapata sadaka. Namaliza maneno, inna likulli tasbihatin sadaqa wa kulla tahlilatin sadaqa Kufanya la ilaha illallah ni sadaka, tasbihi, tahmidi zote ni sadaka. Akaongeza hata mtu mmoja akienda kumjamii mke wake ni sadaka. Jamaa wakasema asalala, hata hili nalo mtu akapata sababu hili kabisa hili. Mtume akapigia mfano wa pili, mnaonaje mtu angevua nguo zake akafanya zinaa, atapata madhambi? Apate madhambi? Atapata madhambi. Basi akienda kufanya halali lazima apate thawabu. Sasa hawa wanawake hawa, kwa kumalizia kuwaambia dada zetu na sisi tujiambie haya maneno ya mwisho. Wanawake wana mapungufu, tukubaliane hivyo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wasimamizi wao ni sisi wa baba. Mwanaume ana haki nne ambazo hizi haki ni kwa ajili ya mkewe. Kila mwanaume azitambue hizi. Hizi ni zangu. Haki ya mwanzo ya mwanaume, wallati takhafu nushuzahun, mwanamke mkimhisi vile vitimbi vimezidi, ashaanza kutoka katika taa, we kama mwanaume Allah asema fa'idhuhunna, ujue kusema, usisemewe. Mwanaume ajue kusolve ndoa yake kwa kutoa maneno yenye hekima na tamko elekezi. Kuna wanaume hawajui kusema, ndio maana kila siku wanawake wanashinda. Na kwa nini hawajui kusema? Siku zote mambo yanaharibikia huko kwenye al-aqaidi, kwenye msingi mbovu wa malezi. Na hii pia inatokamana kwa sababu ya talaka kutoka toka, mtu analelewa na single mother. Single mothers, watoto waliolelewa na mama bila ya baba ni wengi, kwa sababu mama ana 18% tu ya malezi bora kwa mtoto, wakati baba ana 80%. Yaani mama awe atakavyokuwa hawezi kumfanya huyu mtoto akawa baba bora. Wenyewe wanasema mtoto ambaye amelelewa na single mother hakuwahi kupata sulhu, yani suhuba ya baba, hajawahi kulelewa na baba yake, hata awe mzee wa miaka 100 atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye, kwa sababu alikosa suhuba ya baba. Na yala alasaf, mababa wengi hawalei watoto. Yani wewe ndo wa kumlea mtoto, wewe ndo wa kumdiscipline watoto, ila wababa wengi wanalea watoto katika malezi ya kimabavu na ukatili uliopitiliza na ukali uliopitiliza. Sasa miongoni mwa taalimu za baba wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Hivi sasa ukimwona imamu fulani msikiti fulani ana roho mbaya kama ya nyoka. Yaani imamu anakuja tu muumini, shekhe nina njaa, naomba uambie waumini wanichangie. Toka hapa we tapeli we. Hachangi yeye, lakini ana roho mbaya. Haijaanzia pale. Kati ya miaka 4 mpaka 13, mtu yoyote maisha atakaopitisha hapa katikati ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Hii miaka hii mtoto wako usimwachie mtu akalea, hata awe dada yako mzazi. Anampa malezi gani? Mlee mwenyewe, mkuze awe na furaha, ndo atakuja kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Kuna watoto hapa wamepitisha maisha katika maisha ya ukatili. Kuna video ilikuwa ina trend, nyewe mliiona. Kuna binti mmoja wa kazi, kuna kitoto kidogo cha bosi wake anakirukia, anakikanyaga tumbo, akakibamiza miguu, akawa anakipiga ukutani, go mamako atantukana tena, go watanilipa mshahara. Yani kile kitoto kidogo hatari anavyokifanya. Wewe ukiangalia unalia machozi, unajiuliza huyu binti ana moyo gani? Sasa yule hayakuanzia pale, ule moyo ule alilelewa kwa ukatili uliopitiliza. Kwa ile athari amekuwa nayo mpaka baadaye, ile athari ndo anayo. Mimi nilikutana na kijana mmoja, Mungu amsaidie sana na amuongoe, katika nchi, nje ya nchi, sihitaji hiyo nje nchi kwa ajili ya kumhifadhi. Kuna kitu wazungu wanakiita check in kwa mtoto. Yaani mtoto wako lazima umpe hiyo check in, yani kufuatilia ule undani wake, umfanye rafiki. Usiwe mzazi tu, uwe mzazi rafiki. Huyu bwana ni kijana mtu mzima kabisa, ana wajihi mzuri. Alinifuata akaniambia, Ustadhi, mimi nimeoa. Sikiliza maneno haya. Nilikuwa kwenye redio, hata nikihitaji hiyo redio ya nchi hiyo mtaijua, sihitaji hata hiyo nchi yenyewe. Lakini nilikuwa kwenye kipindi cha redio, nikaongea malezi ya watoto. Huyu bwana meni udevu kama mbuzi, Baba la miraba minne. Akamwambia shekhe, mimi nimeoa na watoto nao, lakini wallahi nasali sala tano, nishaenda umra, lakini shekhe huwa napenda kuingiliwa na wanaume wenzangu. Ah, imekuwaje? Ambia ile hotuba yako nilisikia, kwa sababu wakati naenda chuoni ustadhi alikuwa akimfanyia vitendo hivyo. Umeona athari? Sasa ile check in ya mtoto imekosekana. Nataka nikuambieni walimu, wala hatuwadogeshi. Yakadu almuallima yakuna rasula, mwalimu apewe heshima kwa sababu alikaribia kuwa mtume, lakini kuna walimu wawe wa government wawe wa wapi, hawa wanatekeleza wito wao na mtaala, lakini mzazi ni wewe. Haiwezekani mtu akakulelea mtoto wako kama wewe mwenyewe. Mwingine anafanya apate mshahara wake, hesabu yake, lakini si mzazi kabisa. Kwa hiyo wewe kama mzazi lazima umfuatilie mtoto wako kwa undani kabisa. Miongoni mwa malezi ambayo watoto wanakuwa lezilezi, wanasema katika umri wa miaka 4 mpaka 13, mtoto wako usimsaidie kila kitu. Sio mtoto anaendesha baskeli imedondoka analia na wewe pale, ngoja nikunyanyulie mwanangu, ngoja nikunyanyulie mwanangu. Kakaa kwenye kiti tu, hiyo miguu yake iko chini, atakashuke, wewe msogezee mto tu, wewe shuka tu hapo udondoki, shuka. Sio pale, ngoja nikushushe mwanangu, haumlei. Hili tatizo anakuwa nalo baadaye, baadaye linakuwa lijibaba la miaka 40, lakini hawezi kusolve mambo yake mwenyewe. Lezilezi kawa mtoto wa mama, unakuta jizee la miaka 40, ndoa yake imeharibika, linamtafuta shekhe, natafuta taasisi, natafuta usuluhisho, naenda kwa mjumbe wa nyumba kumi, naenda kwa balozi, naenda kwa mama, twende kwa mama tukaongee hizi habari. We huoni hata haya, we mzee mzima, we ukasuluhishiwe ndoa yako. Kwa hiyo haki ya mwanzo ya mwanaume ajue kusema, usisemewe. Sio kila kitu ni counseling. Kweli ana mambo, kuna watu wenye mambo yao ya suluhu, lakini anza mwenyewe. Allah asema fa'idhuhunna, sema, mueleze mke wako, muonye, mkanye, nisikilize mimi. Kama kuna mwingine anakudanganya, mimi nisikilize we binti, sema. Na mwanamke ajue mume wake akija juu akisema ye ni kosa, asimrudishie maneno, anyamaze kimya. Sio mimi nasema na wewe unasema. Hii haipo hii taratibu. Tunajua wanawake wanasema sana, lakini mzee akisema ye shh, afungue masikio, afunge mdomo wake, tena sema sawa sawa. Wewe una haki hata ya kumkalipia, si kwamba ni kama malaika huyo aguswi. Unajua maana ya mawaidha? Mtume alikuwa akitoa mawaidha, wa'dhana Rasulullah mau'idhatan hatta wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Alikuwa akisema mpaka watu wanalia. Kwa hiyo na wewe unaweza ukamsema mpaka akalia. Umenielewa wewe? Uache ujinga mara moja. Mimi nakuelekeza unisikie. Ajue leo baba kahamaki. Hii ni haki ya mwanaume akitaka kusalimisha ndoa yake. Hatua ya mwanzo sio kidogo tu. Huyu mke wangu alichoniletea, twende huko kwa fulani kwa anza kusema mwenyewe. Kwani ushindwe kusema? Mbona uliweza kumtongoza? Na wanawake nawaambia, sio wakati wa kujibizana. Ni ukifanya research, wanaume wengi hawawaachi wanawake wakawatoa majumbani mwao, toka nenda kwenu. Ila wanaume wengi wanawaacha wanawake wao ndo wanaacha nyumba, wanaume wengi. Unajua kwa nini? Kwa sababu tuna kiti chetu kama hichi cha kuegamia kwenye mioyo ya wanawake. Tunatakiwa tukae kile kiti, wanawake wanatubania. Mwanaume ana kiti chake kwenye moyo wa mwanamke, na kile kiti ni kusikilizwa na kutuiwa. Sasa hiyo toa haimo, unamkuta mwanaume anasusa, anaitwa na nungaembe huko, anaitwa na bamedi huko. Yule bamedi anaenda kumpa kile kiti, anampa istikbali, anampa usikivu, anampetipeti, mbona umekonda namna hii? Maneno wewe hajui kama wewe una sukari. Sasa mke wako wa halali hajui wewe una sukari, hajui una vidonda, saa nyingine anavitibua. Kuna wazee wanatembea na dawa zile za kuangalia pressure, BP inapanda kila saa. Mpaka mtu anasema wallahi huyu mama yenu atakuja kuniua huyu. Mpaka mtoto anatambua, pole baba, baba pole, pole baba, mbia asante, asante. Kilichobakia nkulia tu. Hichi kiti hichi usijifanye we kichwa cha nyumba. Yaani kuna mambo ni sumu, niachie kiti changu. Kiti changu niachie. Mimi nitakwambieni kitu kimoja. Nitakwambieni kitu. Hivyo ndio inavyotakiwa. Nitakwambieni kitu kimoja. Nitakwambieni kitu kimoja. Nasema tu kwa juu juu.
Hapa na ahli yangu mmoja yuko nje ya nchi, kuna message hapa basi tu, lakini ndio hivyo, anayetaka nitakuja kumuonesha. Huyu bwana ana mzee wake ni kipenzi chake sana, yani kipenzi kupitiliza. Sasa leo walikuwa wataka wafanye ziara, yule mzee akaombewe dua, na mimi nishamuamrisha leo arudi wapi? Tanzania. Amenitumia maneno mazuri sana. Mzee wangu alikuwa anakupenda, babu wa mtoto wako au watoto wako kwa hisani. Leo familia inatoka kwenda maziarani na kuomba na mimi niende, na kati mimi leo nimeamua safari. Unajua nilisemaje? Usiende, rudi. Kile ndio kiti changu. Usiende, rudi, afu nikamalizia na usije ukalalamika, utapata balaa kutoka kwa Allah. Yani wewe kuwa radhia basi, usilalamike. Na ukiuliza sababu kwa nini umeamua, hakuna sababu tu, si kiti changu bwana, kiti changu lazima unyang'anye. Ndio kishatumiwa hivyo. Hapo mwanamke itakiwa asikilize, hakuna kutia nahau. Sasa kwa sababu gani? Kuna sababu ya msingi. Ndio nsiwasikilize ndugu yangu, usikilizwe wewe tu. Mimi sirudi. Basi wallahi nilimwandikia message nikamwambia utii. Na najua hakengeuki, lakini nikamwambia usipotii nitakubadilikia hatari, utoamini. Mwanaume simba. Nimeenda kukalia kiti changu. Sasa hichi kiti tumekikosa wengi. Mwanangu naomba niende kwa mafidodido pale nikasuke, usiende. Ah, babu wewe utabaki peke nao, ondoka zangu mimi nisiende kwa sababu gani? Shui kashatoka. Hichi kiti tumekikosa. Kwa jambo la kwanza sema. Jambo la kwanza sema. Tena nitakwambieni kitu kimoja. Unajua mwanamke alokuwa nashiza, baadhi ya wanachuoni wasema anafaa kuachwa kabisa. Alotoka katika taa ya mume. Sasa wewe nakuja hapa sikuoni, umeenda wapi? Umeenda wapi? Jambo la kwanza ndio hili. Haki ya pili au jambo la pili kwa wewe baba. Huyu mwanamke akiwa hajaelewa hatua ya pili, wahjuruhunna fil madaji, ni kumsusia msosi, ni kumsusia kitandani. Hela ya chakula unampa, lakini si hasikii, hasa ule ukewenza. Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwatia adabu wake zake wakikosea, hata zamu mara nyingine alikuwa akiwanyima. Si hauna adabu sasa. Kwa hiyo mwanamke yule sasa, njoo tulale, mkumbatie kidogo, niko bize. Basi njoo ule, we kula tu na watoto, mimi nishakula huko nilikotoka. Wewe umekula wapi? Au umeoa pengine, siwezi kujua. Ndio umenuna hivyo. Ambako unaniudhi sana, kula peke yako, sili na wewe. Kama umemlea kimapenzi ili kidogo shughuli. Lakini kama kile kiti umekikosa siku nyingi, susa twala. Shai kuiona hiyo?
Ipo hiyo.
Na haelimiki. Na siku ukiomba chakula nenda kale nje. Tena hata hana huzuni, anaweza akaambia watoto wako, baba yenu katuna leo kanuna. Umenuna eh? Hiyo ikiwa imefeli, wadhribuhunna, lazima bakora. Sawa eh? Lazima kidogo bakora, kwamba mwanaume sasa kachukizwa, lazima mkwaju. Naona mke wangu, sikiliza, hii bakora hii ya watoto na hii nyingine ya kwako. Hemfanye ujinga uone, utaniona siku moja. Lakini sio ile kupiga mpaka kama unaua mwizi, lakini kidogo ashughulishwe. Si ile ndio ile eti upande wa kanga hivi. Nyie mna masiara nyie.
Hujakasirika.
Nyie mna masiara nyie. Upande wa kanga. Asalala. Ndo kapigwa huyo. Allah asema wadhribuhunna, wapigwe. Haya mengine ni sherehe za wanazuoni, bighairi mubarra'in, bila kumuumiza, yani kumpasua, kummaliza, lakini apigwe. Si unaona hata mtoto akikosa Mpige na upande wa kanga uone shughuli yake. Kwa hiyo pia hata ile advertisement umepiga ngumi ukutani mpaka ukuta, wewe unataka uniue, nitakuua kweli ujue mimi. Nitakuua kweli ujue. Ajue anashuka. Na wanawake wapendi kupigwa. Kuna mwanamke umeona, mmoja kati ya ahli zangu aliniambia maneno mazuri. Siku hizo tupo kwenye uchumba, aambia sasa ukinioa utakuja kunipiga. Naogopa kupigwa mimi. Na mimi naongeza, na mimi napiga vibaya, si unajua mikarate. Yaani nikipiga mpaka nalia. Usije ukanipiga. Niambie chochote, fanya chochote. Umeona hiyo? Nikasema hii mali siachi, ishatengeneza hofu. Kwa sababu sisi hatutaki jike dume. Wewe mwanamke dume mpaka anavaa mpaka zile nguo unazovaa wewe. Unakuta makaptula, naambia wewe uzingui, ukinipiga niguse uone kama wewe mwanaume. Na ukishika bakora anaamka na mwiko nini nini. Huo mtihani kidogo. Hilo hapo. Kwa hiyo pia vile vile kuwapiga Mungu katuambia kama kuwakanya. Na niulize, niseme jambo moja hapa, naomba nitie sherehe. Nimalize isije ikawa kama hutuba ya haka huko hatumalizi. Kuna mambo hayaruhusiwi mtu kumuuliza, wala yusalu rajul fima dharaba mratahu. Familia hizi zinaingilia sana. Kuna mambo hayaulizwi. Mtu ukimkuta kambamiza mkewe, usianze kuchunguza chunguza, haya huyu binti yangu asa umempigia nini? Kwa nini umempiga? Usiulize. Msuluhishe, sio mnapigana namna kama hii. Lakini wewe unapambua pambua, niambie hasa umepigia nini? Afu wewe ndio baba mkwe, kanyima usiku mzee. Unaonaje hapo? Wewe washenzi wa korofi kabisa mambo yenu haya. Endelea basi, umwambie usimnyime mwenzio. Kwa hiyo kuna hekima ndani yake. Hata mwanamke haulizwi ulizwi sana, mbona unadai talaka? Ilitokea kisa Pemba, ilitokea kisa Zanzibari, binti mmoja akawa na ameozeshwa ammi yake. Sikiliza maneno haya. Basi yule binti akawa hamtaki yule bwana, anadai talaka yake. Baba akiangalia kamuozesha mtoto wa dada yake, akaambia mtoto wake, wewe umerogwa. Huyu mtoto wa dada yangu huyu tumemlea wenyewe sisi, wewe utakafanya mambo gani? Hakuna kuachana. Nakuambia huyu hakuna kuachana naye, huachwi. Wanasuluhishwa, kesho binti anarudi kwao. Vipi? Ambia mimi nitaka niachwe tu. Wewe unaenda azimu? Huachwi. Una sababu ya maana ya kuachwa? Ambia mimi basi baba tu, mimi nitaka tu aniache tu. Sasa wakarudi nyumbani, binti hataki kwenda kwa mume. Kikao hicho, eleza, nenda kwa mume, ambia mimi simtaki baba. Hutaki kuolewa, hutaki kuishi ndani ya ndoa, ambia nitafutieni mume mwingine sasa hivi naolewa, lakini huyu tu mimi simtaki. Yule mzee kachafukwa. Akasema sasa mimi ndo muamuzi wa mwisho. Nakutia bakora sasa hivi, siku nyingi sijakupiga, nakupiga mbele ya watoto wako, uende kwa mumeo. Akasimama na zile fimbo, ambia nakutandika sawa sawa, alafu mnaondoka. Mimi ndo sauti ya mwisho. La sivyo ueleze kwa nini unataka talaka. Ushaongopewa wewe, ushaanza. Basi yule binti akaanza kusema, baba usinipige. Midamu umenilazimisha niseme na mimi sikutaka kusema, wacha niseme. Mimi nasema hivi, huyu mpwa wako huyu ulioniozesha, kila akitaka kuniingilia mimi haoni sehemu ya kuniingilia isipokuwa ananiingilia kinyume na maumbile. Anaharibu mimi huyu, anipatisha madhambi mimi huyu. Haniambie nikaishi naye. Baba kaelekeza bakola kwa mkwewe. We mpuzi we, amka uondoke. Wewe unaniharibia mtoto wewe. Wameshaona hii habari hii. Haikutakiwa uulize ulize mambo kama haya. La tasalu an ashiyain tubida lakum tasukum. Basi ndio hivyo. La mwisho la mwanaume, ikiwa hiyo imeshindikana tena, shapiga kidogo, ushasema, basi hukumu nyingine ni kumsemea kwa wazazi wake. Jamani, mwenzangu hatusikilizani, namwambia hanisikii, pengine kapata mashoga, maana mashoga nao kuharibu ndoa hatari. Hebu semeni naye huyu. Wazazi watamuita, watasema naye. Lakini hapo pia hajakoma, Kuna bakora nyingine Allah kaiweka na hapa haijaja haraka. Utafunua karatasi la kwanza kwa suratu Nisa, la pili, pengine la tatu huko kuna bakora nyingine inaitwa talaqun. Kuna talaka, na hizi talaka hazitoki kwa jazba, inatoka moja, na ile moja inayotoka pia ni warning, ni onyo. Miezi mitatu mizima bado unakaa naye na kila kitu mnafanya kasoro hilo jambo. Wala akitaka kubadilisha nguo hakuambii kwa sababu tupo kwenye talaka, toka nje. Na hapa nasema mwanamke hata kama amenuna vipi, amekatazwa kununa kote kote, anune mdomo wake, kwengine asinune, kwa sababu akitakiwa yale mambo mara nyingine analeta rahma. Umeshafahamu vizuri, mara nyingine analeta rahma, si ndio hivyo jamani? Japo kuna watu wengine mnuno mnuno tu, mambo mengine yanaendelea, lakini kununa hivyo hivyo.
Hapo Abdalla nakuelewa sana.
Lazima tuyaseme magumu, lakini lazima tuyaseme. Sasa mara nyingine hasira zile zinashuka, lakini mara nyingine ile talaka imetoka sasa, maka ile ni warning. Hasira ilikuja kwa ghafla. Sasa yule mwanamke utamuona ipo kwenye tahara, na wewe siku nyingi hukushiriki lile jambo, na kuna vitu utaviona. Mara nyingine utaona vile alivyoamka, sura yake ilivyochangamka, atapita huku na huku, unamuona vile ilivyo. Mara nyingine unasema ah, huyu kaniuzi, lakini sasa ndo nimwache aende kwa wengine hivi hivi. Mwisho unammisi, unajikuta wewe mwenyewe unalegeza makucha, wewe tatizo jeuri, hem sogea hapa, lakini wewe jeuri kama ni mimi sipendi tu. Basi ndoa inaendelea, na ndo hekima ya talaka kwa mpangilio. Lakini mtu anapewa talaka leo, hapo hapo kila kilichokuwa tena anaifanya ni ustadhi hivyo, kila kilichokuwa chako beba kwenu. Hizo ni katika zile talaka za bid'a. Kuna talaka za bid'a, hizo ni talaka za bid'a, nenda kwenu kila kitu. Sasa huyu naye anaondoka kwa hasira zake, akifika mle mwao, wakati anakula eda kule kwao, anatokea mshefa mwingine, kipindi kile kigumu, anaanza kumtongoza, kumlaghai. Si unajua shetani anakuja kipindi cha matatizo, ambia ndo kakufukuza hivi, he, ndo kakupiga hivi. Kuna watu hawana bahati, fungu la kukosa. Yaani mimi nasubiri uachike tu na kuoa, anaanza kutia sumu, kutia sumu. Sasa ile talaka lengo huyu anyooke, hanyooki. Unakuta sasa we hasira zimekushuka, unamfuata mke wako, turudi nyumbani, mama hataki. We si uliniacha? Sirudi, nakwambia sirudi. Unaanza kudai mke wako tena. Haya ndio mashaka ambayo yanapatikana. Kwa hivyo mwanamke apate eda nyumbani kwao, nyumbani kwa mume wake. Na nyie wazazi mnasababisha kuvunjika hizi ndoa. Wewe unampokeaje mke wa mtu hata hajamaliza eda? Wewe mwambie mke wako kama kweli mmechokana, usije hapa ila ushamaliza eda. Usipokee mke wa mtu. Kaniacha jana huko, nenda huko huko. Usifike hapa, usikanyage hapa kwangu. Na yeye kama ni hodari kweli, atalaku marratani. Si unaona kuna baadhi wanasema ukitoa talaka tatu, kad batatuki thalathan la raja, nimekupa talaka tatu. Wengine wanazikataa, sema hiyo hasira tu yake. So tukizifanya ndo tatu, haya hasira zimeshuka, baadaye unamtaka mke wako, hakuna njia ya kumrejea, unatafuta njia za kuziniana. Si unajua walozaa hawasahauani. Kwa hiyo ili tukuone kweli wewe unaacha, moja imetoka, sha left, mmekaa mmerejeana, baadaye tena unaacha ya pili, wewe unaacha serious sasa, mmekaa baadaye unaacha ya tatu, na umekaa naye mpaka eda mpaka imeisha kwenu. Wewe huwezi kuwa na tamaa, utasema mwenyewe nimejitahidi, nimefanya hivi, nimetumia njia zote, tumesuluhisha, basi riziki imekatika, basi alhamdulillah. Lakini wewe leo leo tu eti mmehamakiana, nimekuona huko na fulani, umechelewa kurudi, talaka zako nenda hizi, wewe muongo wewe. Kwa hiyo hayo ndio mambo. Kwa hiyo Mungu ayasalimishe majumba yetu, na baya zaidi watoto wasikue mazingira mabaya, watoto wanakuwa kama mayatima na nyinyi mko hai bwana. Wababa acheni yenu, nyie akili zenu ziko sawa muda wote, lakini nashangaa tunashindwa wapi wanawake? Wanawake kila pahala wamejaa wajane watupu. Kuacha haipendezi, tunaacha acha sana, na sisi bwana tunaila. Kweli kuacha kupo kumeandikwa, lakini ustazi umeacha wanawake 10 wote wana balaa hawa. Yaani wewe ndio ustazi wa mchongo. Wote hawa wewe kila saa. Unajua Mtume anasema hapendi mtu anayeonja onja. Wewe wanawake wa kwanza umeacha, wa pili watatu, kuacha kuko 10. Acha mambo yako wewe.
Mhuni uliojificha kwa dini kijanja janja tu. La mwisho sasa, la mwisho kabisa, nishamaliza mawaidha. Yanayosababisha pia vile vile ndoa kuyumba na leo yameingia ni matatizo ya nguvu za kiume. Najua mmechoka, lakini hapa mtasikiliza. Wallahi hapa mtasikiliza. Si ndo afya? Rafiki yangu mmoja anaitwa Jafari Mchawi anasema ukiona kuna kikao cha wanaume japo sita, alafu katika stori zao wanaongelea uchumi, biashara, masomo, hawaongelei hata mambo ya wanawake, asema hicho kikao batili hicho. Ah, kabisa hichi kikao batili. Lazima hata mkiwa maustadhi mtapiga stori zenu, lakini mtaanza kuzungumzia mahurulaini. Shekhe, hurulaini ukipewa wewe lazima hizi ziingie ndani yake stori hizi, hakuna anayechukia. Na ukimwona mwanaume sasa mshaanza stori zenu za balaa, huyo ana homoni za kike. Sasa mgonjwa, mgonjwa, umeona eh? Kuna rafiki yetu mmoja, Allah ampe afya, semeni amin. Na hili ni tukio la kweli kabisa. Huyu rafiki yetu ameenda kusoma Mombasa Kisauni. Kabla ya kwenda kusoma alikuwa na ile nia ya kusoma. Sasa ikawa katika story, mimi pale markazi watoto wengi wanakuja, anakaa, tunaanza kuzungumza, basi tukiongea kidogo tunaanza kuchombeza mambo ya ndoa. Yaani shekhe, siku nkioa nitaua na kuambia siku hiyo. Alafu uko peponi ukipewa hulaini milioni, basi wale wana basi ukianza tu, oh, Osman Michael utaniharibia fikra yangu ya kusoma. Yaani usitaje hayo mambo. Alikaza mwamba, alikaza akafika mpaka jiji la Mombasa. Si unajua Mombasa raha. Akakaza. Basi akalipuka baada ya kukaza. Masomo kukaa hakuna kinachoingia, akawa chizi kabisa mpaka wa leo ni kichaa yuko jalalani. Mpaka leo hii. Homoni zimemzibua. Amezibuka, yani ni chizi kabisa. Tulisomea rukia lakini baadaye haiwezekani, anakupiga ngumi kweli kweli. Ni chizi kabisa sasa hivi. Sati wa maana kabisa. Huwezi kuepuka vitu kama hivi. Sasa hili tatizo wanasema sasa hivi 70% katika dunia. Tatizo la nguvu za kiume limeingia sasa hivi 70% duniani, hili tatizo lipo. Na wanasema katika wanaume 10, wanaume 7 wagonjwa. Hapa tuko wangapi? Anasema katika wanaume 10 basi wanaume 7 ni wagonjwa tayari. Na hili tatizo wanasema linaanzia changamoto yake kuanzia miaka 37 mpaka 45. Watu wanaofikia hapo ili tatizo lishaanza kuwatafuna hili. Umeshafahamu vizuri, ni tatizo baya sana. Na hili tatizo msiogope, sio matatizo ya huku huku Bongo, ya duniani kote. Haya ni matatizo ya duniani kote. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana. Na tatizo hili lina viashiria vyake vingi. Miongoni mwa viashiria vichukue. Kiashiria cha mwanzo ni mtu kweli kaoa maskini, tena kijana mdogo, lakini ile nafsi yake inasimama kwa ulegevu ulegevu, inasimama kwa kusinzia sinzia. Hili linakera wewe na linakera wanawake pia. Hayuko stronger. Watu wengi baada ya kushughulikia afya yao wanakimbilia nimerogwa, washanipiga kitu. Haujapigwa kitu, matatizo haya yapo. Kwa hiyo ukijiona mimi naenda kwa ulegevu hivyo. Lakini tatizo la pili, kiashiria chake wanasema ni mtu kwenda akatumia muda mrefu sana. Na hapo usijisifu, nisikilizeni jamanini. Kuna wababa wa aina mbili na hili si tatizo. Kuna baba ambaye akienda ile safari yake anaenda vituo viwili vitatu kwa haraka, anaenda hakawii, kashafika, afu hapo hapo tayari anafunga safari, huyu yuko gudi. Na kuna mwingine haendi hivyo vituo hivyo, anaenda kimoja lakini kinachukua kidogo distance. Wote hao wanasema ni afya mbili tofauti na zote ziko sawa. Si kila mtu lazima alazimishe na mimi niende safari zile mara mbili. Kama ni ile lakini inachukua distance kiasi, tena distance yake almost dakika 45 mpaka 1 hour. Sawa eh? Sasa mwenye matatizo hayupo katika hizi sifa mbili. Mwenye matatizo ni yule ambaye hii safari anaenda hafu hafiki, au anafika muda mrefu sana, hata akitaka kufika saa hiyo hiyo hawezi. Hili ni tatizo jamanini.
Yaani ukishaona una hiyo shida, mbona sifiki? Unataka ufike, unawaza, unasafiri, au mwisho usifike kabisa. Aspam hawatoki, wewe tayari ni mgonjwa na ili tatizo ndani ya miaka 3 litakutokea, utashindwa kushiriki kabisa lile tendo. Mungu anatupenda, anatuletea idraki, ishara tu hamra, taa inawaka mapema. Wewe usijione, bwana mi balaa masaa mawili, we mgonjwa. Huamini, angalia mwaka unaokuja mbeleni, ushakwisha kabisa. Ishara nyingine na dalili nyingine mbaya ni mtu ambaye kuku anamshinda. Yaani akipanda kwenye gari tu utafikiri ni treni ya mwendo kasi, keshafika. Hili pia ni tatizo kubwa sana. Hivi ni katika viashiria. Lakini katika viashiria vingine ni mtu kufanya tendo adhimu lile kama kutekeleza wajibu, lakini ndani ya nafsi hana raha. Anafanya tu kwamba ni lazima, na huyu lazima aombwe na mwanamke. Ndio unakuta wale wanawake, yani huyu mume wangu ili tendo hasemi mpaka nimwambie mimi. Na ninarudia tena kipengele hapo hapo. Kila yule mtu ambaye anashiriki tendo kwa mkewe kwa wiki mara moja mgonjwa, anayeshiriki tendo kwa mke wake kwa wiki mara mbili mgonjwa, ila anayeshiriki kwa mke wake tendo kutwa mara mbili asubuhi na jioni, huyu mzima tena si kivile. Tuelewane?
Unajua mzee Sefu unaelewa sana.
Umeona? Si nilikwambieni hapa mmechoka, lakini hapa mtakuwa makini.
Rafiki yake humudu huyu.
Umeona? Lakini ndo namaliza hivi. Sasa kupitia hili jambo, yani ndo ukweli wa mambo, kwa sababu nimesema mwanaume kwa siku itakiwa awaze tendo la ndoa mara 7 kwa siku, afya yake ikiwa dhaifu mara 5. Haya ni mambo ya kibaiolojia. Na kuna kitu kinaitwa testosterone fiber, ghariza, yani kitu kinachoamsha hisia, mwanaume anacho mara 20 zaidi ya mwanamke. Ama mwanamke kuwaza tendo la hisia anawaza mara 3 au mara 5 kwa mwezi mzima, lakini mwanaume mara 7. Na akiwaza ile testosterone inazalisha sperm, muda mchache temperature inakuwa high, itapasua rejeta. Kwa hiyo haraka sana lazima amrejee mkewe. Ndio pale Allah akasema nisaukum harthul lakum, wake zenu time yote nendeni. Na mwanaume aliyokuwa sawa, ile sperm zikishakuwa urashapu iko open, ukimwambia stop hawezi kustop. Hilo tendo lazima afanye, hata na mnyama, hata kwa kujichua, hata kwa kusaliti. Ndio maana mwanamke akiombea mume wake stop, analaaniwa kama ni usiku mpaka asubuhi na malaika. So huyu tayari, na hakuna maneno ya kunyanyasana. Wewe unachowaza, uwazi kazi, unawaza hayo tu, ndio maumbile yake.
Hubu shahawati.
Tena wataalamu wanasema mwanaume anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara. Kuna tofauti ile kuhitaji, maanake kama mtu alokula asubuhi na mchana ale na jioni. Sasa wewe unanitolea macho eti kwa wiki unafanya mara mbili, wewe wake wanne unawezaje? Na wakati wenzio wanasema da, mimi nilikutana na kidume mmoja na wake wanne, nikamwambia shekhe, una wake wanne? Nikamwambia kwa hiyo sasa hivi hamu za ajabu ajabu huna? Niambia zinapunguza kwa sababu imesemwa, lakini yake ingeruhusiwa 10 ingechukua. Umeona hiyo maneno, 10 ingechukua. Lakini wewe unaye mmoja, wewe mwenyewe unajua unaye mmoja, lakini wewe mwenyewe unafanya nini? Unajua hii habari. Kwa hiyo mwanaume yule ambaye anafanya tendo la ndoa lakini ndani ya moyo hana ile roho ya kufanya lile tendo. Sheikh Abdallah hapa nisikilize. Hisia ya baba ilivyo, mwanaume ni kama simba, akimtamani mwanamke tu au akipita yule mwanamke mbele, cha mwanzo kinachotakiwa kutokea mate ya ugwadu. Yani mate yanamtoka mengi afu sauti yake inatetemeka. Asalamu alaykum, wa alaykum salam. Unaona sauti inapotea, inatoka kwa shida, alafu mapigo ya moyo yanamwenda mbio. Na kama anaumwa na kichwa, mfano ana kichwa kinamuuma, basi akipita tu mwanamke kihisia, kile kichwa itakiwa kiume zaidi, kinapasuka mpaka. Na kama ana pressure inapanda, kwa sababu msukumo wa damu unakuwa kasi. Utamkuta mwanaume kama ana kichwa Anafanya huko lakini kile kichwa kinazidi. Bwana ni sawa si sawa? Lazima apate moto. Lakini wewe anapita mwanamke we baridi, hamna mapigo ya moyo, mate makavu, huo mtihani huo shehe wangu. Kwa hiyo miongoni mwa dalili sasa, ukiwa unajikuta lile tendo unalifanya, alhamdulillah unasimama vizuri, lakini lile tendo ukifanya huna raha, hesabia mawiki itakuja kukatika kama umeme bu. Sasa inatakiwa uchukue tahadhari. Sasa sinikupe tahadhari elimu ya bure, kwa sababu haya matatizo yapo. Nakupa tahadhari afu nakupa na dawa. Tahadhari ya mwanzo, jitibu matatizo ya ulcers, madonda ya tumbo, matatizo ya pressure, matatizo ya sukari. Haya ukiwa nayo ya magonjwa moja katika hili hauwi sawa. Hizi nazo ni haki kwa wanawake. Wanawake pia pamoja na yote wanapata utulivu kwa hili. Na mwanaume yoyote ili akiwa analifanya, hata awe maskini ana sauti nyumbani, bwana ndivyo sivyo. Lakini hilo kama haliko poa, hata uwe na pesa unakuwa mnyonge. Anaweza akakufokea tu, we baba fulani, we mambo yako. Alikuja maskini shekhe wetu mmoja akasema, shekhe bwana, nimepata mtihani, amefanyiwa sijui operation ya prostate, sasa yale mambo yamepoa kabisa. Ashafikia miaka 60, mke wake anaambia miaka 45. Anasema mke wangu nilimuuliza, naona sioni kitu, sasa nikupe talaka? Na hii inauma kweli kweli, au utastahimili? Angalia jibu la mwanamke, akaambia mme wangu, tumeshazana watoto, haya mengine tutafute ya nini? Nitakuvumilia tuzikane. Huo uongo. So mwanamke kadri anavyozidi kwa mkubwa ndo anavyokuwa anahitaji. Sasa anasema kaniridhia, lakini hizi action zake naona mkali huyo, kila nikiongea na nkaripia, wewe mwenyewe unanivunja moyo tu hapa, atakaniishi kama malaika. Umeona sasa ule ubaba umetoweka, huu mtihani mkubwa. Sasa vidonda vya tumbo usikubali vikunyemelee hata kwa bahati mbaya, utaonekana huna maana. Sukari, lakini pia tatizo la moyo. Hili la kwanza. La pili, wanasema jitahidi ulale masaa 7 mpaka masaa 9. Usingizi ni afya kwa mwanadamu. Kuna watu hawalali, hii ngoma itakuja kuzima vuu kama umeme. Ujitahidi upate muda upumzishe mwili. Lakini tahadhari nyingine, kufanya kazi bila kurelax. Kweli tunatafuta tonge, unamkuta mwamba anaendesha mkokoteni mchana, usiku anafanya sio halali, yani mwili mpaka una overdose. Haitakiwi kazi za namna hiyo. Tamamu eh? Lakini jambo jingine ambalo linaleta athari, mtu kutokula vyakula fresh. Mwanaume hataki kula halawa halawa hizi. Hey, mwanaume mzima mfukoni kajaza chokoleti, kajaza sijui vikababu, vitu vitamu vitamu, sukari sukari hazimfai mwanaume. Mwanaume ana vyakula vyake na kila siku usivikose hivyo vyakula. Cha mwanzo kiazi mbatata, yani kiazi mviringo. Cha pili ndizi, kwa sababu ina vitamini B complex. Cha tatu watermelon, batikhun, hasa zile mbegu zake, tikiti maji. Cha nne komamanga. Cha tano supu ya pweza. Umefahamu vizuri? Cha sita avocado, parachichi. Cha saba asali. Hivi ni vyakula fresh. Na maziwa ya ngamia usikose. Lakini mbali ya maziwa ya ngamia, mbegu za maboga zile usikose. Hivi ni vitu muhimu sana. Kuna baadhi ya dawa nimekuchanganyia, ndio nishamaliza maneno yangu. Kuna dawa hii inaitwa dhuful jinsia lirijal. Hii bwana, hii mwamba huyu mwamba. Shekhe, hii ina vitu 13. Nakutajia vitatu tu. First of all, imewekwa hani, asali. Wewe unajua asali we? Asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni 10 duniani. Asali ndo mama wa dawa zote kama mjui. Asali inatibu kiungulia, asali inatibu tatizo la kima ugumba. Ndio maana hii dawa tunasemaga mzee wa miaka 60 yamsaidia. Hatari. Asali. Asali inaongeza damu, damu inaenda kwa spidi. Kitu cha pili, Habat sauda. Habat sauda wataalamu wanasema inatibu maradhi 70, lakini mtaalamu Mtume Muhammad asema ni shifau likulli dain, inapoza maradhi yote kasoro uzee na umauti. Wataalamu wa kidunia wanasema inatibu maradhi baridi, sio maradhi moto. Kwenye Uislamu tunasema inadili na maradhi yote. Habat soda miongoni mwa tiba zake inatibu upara. Habat soda miongoni mwa matiba zake inapandisha CD4 ikichanganywa na asali kwa ajili ya watu walioathirika na ukimwi. Inaongeza nguvu, kwa hiyo mtu ambaye si mwanaume wa sawasawa inamfaa. Na zote zimetajwa ndani ya Qur'an, ndani ya hadithi. Chengine cha hadithi kimo humu, zanjabila, alaikum bishafa'aina al-asal wa zanjabil, tangawizi, ginger. Ile ina vitamini B complex. Ukila tangawizi inasababisha mishipa 180 aliyokuwa nayo binadamu inafanya kazi kwa wakati mmoja. Alafu inatibu saratani zote. Kwa hiyo mtu akiwa na prostate cancer inamsaidia tangawizi. Yaani mimea tunayo lakini hatujui na wala hatutumii. Ina kitu kinaitwa iliki. Iliki ina control hasira, inaongeza fahamu ikichanganywa na ufuta wa India. Iko ukicontrol fahamu, tendo la ndoa linahitaji sensa zilizokuwa hai. Sensa, jicho lina open, likishaangalia kule kwa mwanamke lipige picha, ikishachukuliwa ile picha iseviwe, afu iingizwe katika brain, brain ipeleke katika moyo, moyo utoe maamuzi ambao ndio control box, kiungo kinasimama, unapata hisia. Hizi fahamu hizi sensa zako ziko sawa, basi ufuta ni tiba ya kuzi. Alafu kuna kitu chengine, karafuu. Karafuu ile ya Zanzibar. Karafuu inatibu chesti. Angalia, tendo la ndoa linahitaji kifua, lakini inaongeza kiwango cha joto mwilini. Mtu mwenye maradhi baridi kapoa, ndo maana kiungo hakisimami. Lazima kuna joto hitajiki, basi pia vile vile karafuu ni kazi yake. Iliki kazi yake ni kuchanganya damu, ni kuongeza kasi ya damu. Damu inatembea kwa kasi. Sasa tendo la ndoa kuna valve mbili, go and return. Ile ya go itakiwa ifungue, ile ya return izibe. Ikiziba kile kiungo kinasimama, mfupa umesingiziwa. Mtu aweza akambaka mtu akamuua. Sasa hii pilipili manga tena hii inawekwa kwa mbali. So ina balaa kweli kweli. Damu inachemka. Ndio maana mkifuatilia mtu mwenye hasira, yani ukimwona mtu mwenye hasira sana, basi ni mzuri sana katika tendo la ndoa. Yaani ndio mlielewe hivi. Lakini ukimwona mtu kama wali, hata ukimchekesha hamna kitu humo. Si unaona mitume wa Mungu ana hasira? Si unaona Nabii Musa hivyo mtandika mtu kisawasawa? Si unaona Nabii Allah Yunus wadhannuni dhahaba mughadhiban, alivyoondoka amenuna. Wako fiti. Si unaona mtume alikuwa akikasirishwa mpaka abadilika rangi. Sasa wewe unajifanya wali wa Mungu, mimi shekhe sina hasira hata uniuzi vipi? Kweli huna hasira na mambo mengine huna. Umeshafahamu vizuri? Lakini ukimwona tu yule mtu ukigusa kidogo Sheikh Abdallah. Sasa shekhe we nini? Nipe kadi yangu bwana. Unajua wewe usimpe binti yako, hatari huyo.
Kiboko iko chumba hiyo.
Hasira zina faida zake pia, ndio maana zikaumbwa. Zina faida zake. Bwana adhana hiyo. La mwisho, dawa hii hapa inaitwa taghyibu. Sielezei maelezo, hii pia ni kwa ajili ya pawa za kina baba. Lakini la mwisho ni hizi dawa mbili. Hizi dawa hizi, hii moja inachelewesha zile safari zetu na inaongeza nguvu, inaongeza maumbile pamoja na hii. Hapa kwenye maumbile sisemi. Maumbile yako kama ifuatavyo. Maana kuna mtu atatumia dawa hii alafu akauliza, shekhe, hii kurefusha maumbile si dhambi? Hilo la kwanza. La pili, shekhe, itanisaidia kweli kurefusha? Jamani, hii inarefusha maumbile, si maumbile yote. Hapa nisikilizeni. Tatizo la nguvu za kiume ni tatizo, ni ugonjwa, na maumbile kuwa madogo yanasababishwa na sababu hizi nne. Hizi sababu kama hunazo, hiyo ndo asili yenu, ndo ukoo wenu. Hata utumie vichupa 100 haitokusaidia. Kwa sababu kikawaida mtu akiingia tu katika baleghe, itakiwa maumbile yake mwisho ije Mpaka saizi 7. Sawa. Tunaita nini, futi au kitu gani? Nchi 7. Mazingira mazuri 5. Alopunjika kidogo, chukua rula kapime. Alopunjika kidogo nchi 4. Sawa eh? Na wewe wa nchi 4 sio kuoaoa ovyo tu. Lakini yule ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia 6 mwisho 7. Ukizidi hapo we mnyama. Umesha sawa? Hapo 7 hapo ndo nchi ya sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu akikupa maumbile hayo mshukuru Allah. Mitume walipewa hivyo. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, watu wake walimtaka avue nguo, sababu walikuwa na tabia wakioga pamoja Bani Israeli wanachunguliana. Asema inna Allah yamkutu ala dhalika, Mungu hapendi ujinga huu. Wakamsema we una mshipa unaogopa tutakuzomea. Basi akasikitika sana Nabii Musa. Baadaye akawa anaenda kuoga pekee, akavua nguo zake kwenye jiwe, lile jiwe likakimbia na zile nguo za Nabii Musa mpaka likamleta mbele ya wale watu walomtuhumu, ili Mungu tu kumuondoa nabii wake aibu. Wanasema walivyomtizama akaonekana yuko imara kuliko wao. Hao waja wa Mungu hawanaga maradhi ya aibu aibu hayo. Kwa hiyo sasa chanzo cha kuwa na maumbile madogo, la mwanzo kabisa, na hii ndio itakutibu La mwanzo ni yule mtu anayekaa nyanda za baridi muda mrefu, mikoa ya baridi na kuoga maji baridi. Maji baridi si mazuri sana moja kwa moja. Usijione kidume cha huko nako kuna nywea kunaingia ndani. Mwenye tatizo hili la kutoka mikoani itamsaidia hii, kwa sababu ni misuli imesinyaa, itarudi sana. Mtu aliopoza tunamnyosha vile viungo, baadaye vinakaa sawa. Mtu wa pili ambaye ana maumbile madogo ni yule mtu ambaye muda mrefu labda kwa ajili ya masomo hakushiriki tendo la ndoa. Mtu ambaye pia tendo la ndoa hafanyi mara kwa mara, labda kutokana na kazi zake, pia maumbile yake huwa madogo. Kwa hiyo tendo la ndoa lenyewe ni tiba. Lakini mtu wa tatu, na hawa ndo wengi wamejaa. Research niliyofanya mimi, katika wanaume 10 mmoja ndo kapona au vipi? Ni mtu ambaye amefanya masturbation. Hili bwana, illa ma rahima rabbi. Makini ananyosha mkono kapona. Hongera, maana ukiingia vijana huko ndani wamejaza vikopo vya Lay's, utafikiri anauza mafuta ndani kule, ameweka vitu kama hivi. Hii bwana ina hasara 70 masturbation. Hasara ya mwanzo inatia umaskini kabisa, kwa sababu muda wote utakuwa unafikiria wanawake tu wewe. Inaumiza sana. Lakini hasara yake ya pili, ukubwani inaleta maradhi mabaya ya tatizo la kuziba mkojo. Yaani ukiwa umezidiwa saa nyingine unaingizwa spoko, wanapata tabu watu wazima wenye shida ya mikojo. Unawekwa pipe na hautoki, unafanyiwa operesheni wewe. Hatari sana hiyo kitu, achana nayo kabisa. Masturbation. Na mtu asema hapa hatutafuti makubwa, usifanye. Na unafanya kwa sababu unapenda kusikiliza sikiliza sana hizo story. Hii inaleta shida hii ukubwani baadaye. Lakini la tatu la masturbation inasababisha kupoteza hisia, lakini pia inasababisha maumbile kuwa madogo. So mtu anayefanya masturbation anatumia nguvu nyingi sana, mpaka ule mkono wake ndo unachoka. Umeshafahamu vizuri eh? Anaichosha sana akili yake, huyo hawezi kuwa mzuri kabisa kwa wanawake. Kwa hiyo kila baba ambaye anapitia masturbation anaharibu afya yake. Kusubiri ni bora. Fanya kama Osman Michael. Yaani mimi nilipofika miaka 21 tu nikasema namtangulia hata mtume kuoa. Yaani nimeona miaka 21 mpaka sasa hivi nina miaka 16 Sheikh. Basi tumepona. Kwa sababu kwenye hizo maahadi wote tulikuwemo, tumepona. Kwa hiyo kuoa mapema, usiangalie watu watasema ni wewe unakimbilia maisha, Allah atakuhifadhi. Na hakuna njia zaidi ya kuoa jamanini, kuoa tu. Hilo linasababisha. Lakini tatizo la tatu au la nne la mwisho, majini mahaba pia. Mtu mwenye majini mahaba mara nyingine yale maumbile yakapotea kabisa. Kwa hiyo hawa watu wa aina nne tutosheke nao, wakitumia hii dawa kwa ajili ya kuchua au hii itawasaidia na viungo vyao vitakuwa ile kadri hali ambayo Mungu aliwaumba nayo. Kwa hiyo hapo bila shaka mmeelewa, hakuna maumbile yaliyobadilishwa, yamerudishwa katika ile asilia yake.
Tulichokiweza sisi ni hiki, ni maneno mabaya, lakini hakuna pa kuyasemea, na tumeona zinawasaidia watu, na watu tunamwomba Mungu ziwasaidie, na sisi tunaamini ni sehemu ya sadaka, kwa sababu tushashuhudia kwa macho yetu ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya hii, usaliti umeongezeka kwa sababu ya hii. So mtu yuko vizuri kiuchumi, lakini hamwezi mke wake. Sina stori nyingi, nishamaliza. Sina stori nyingi, nishamaliza. Ila nilisikia kisa kimoja cha kusikitisha wakati niko hapo mapambano hapo veterinary hapo, nilikuwa nikiwa naendesha nini, nilikuwa naendesha kenta pale. Sikiza story hii Riyadh. Wakati naendesha kenta pale na rafiki yangu mmoja, wale wazamiaji, kazamia Saudia, umeona hiyo habari, akakutana na Wagana kule, wanaishi kule. Sasa wakati wako pale Saudia, anasema pale inafanya kazi Qur'ani. Sasa kuna mama mmoja ni matajiri, ana binti yake. Sasa wakati yuko na binti yake, lakini mume wake ndo wao sukari zishawamaliza na watu wana pesa, kwa hiyo pale nkulala tu na mtu hana wasiwasi juu ya mkewe. Sasa huyu rafiki yangu wakati tunaendesha nini, tunaendesha wote roli, yeye akawa fundi ya IC nini. Sasa kule IC ikifa kwa ajili ya joto, inakuja utafikiri ni ile gari ya emergency, inatolewa nyingine, inafungwa, inaenda kurekebishwa. Kama inafaa unarudishiwa, haifai unalipia, hakuna kuchokonoa chokonoa pale. Sasa anasema siku moja ikawa imeharibika IC, akaitwa akaanza kuitengeneza ile kuitengeneza tengeneza. Yule mama mwenye nyumba hakutumiwa siku nyingi na mume wake, akaleta zile za Sayyida Zulaikha, ghallaqatil abwaba waqalat, ye akamwambia yule niga njoo. Yule bwana akafikiria, unajua hapa inafanya Qur'ani hapa, mume wangu kaenda Uingereza. Hii ni kisa tu waqiia, mume wangu yuko Uingereza na mwamba akijiangalia yuko Saudia, akata miaka 5 sasa, sumaku zimenasana. Akaenda kufanya uchafu ule na yule mama, ile anafanya ule uchafu na yule mama, tahamaka binti yake yule mama karudi kutoka shuleni, akawaona bwana, ambia ha, unamsaliti baba, unafanya kadha, nasema wacha baba aje. Yule mama akalia sana pamoja na yule bwana, wakumbembeza yule binti, usiseme nitakufanyia chochote. Ambia utanifanyia nini? Serikali yenyewe inatufanyia, we kipi ankipi? Lazima niseme. Ambia lakini mimi ni mama yako, mimi ni mamako, ukisema nauliwa, na ndo sheria pale. Mpaka mama akawa anafikiria sijui atoroke aende nje ya nchi, sijui afanye nini, kwa sababu haki yake ni kifo. Yule bwana akasema tumbembeleze bwana, haiwezekani mimi nilale mbele, maana lazima wauliwe. Wakambembeleza wiki nzima mpaka siku baba anarudi. Baba anarudi. Wakati ile baba anarudi, binti anaulizwa, sasa msimamo wako vipi? Msimamo wangu mimi ni kumwambia baba ila almahkama, aende mahakamani, upigwe mawe leo, tukuzomee, habari zako ziishe. Tena na wewe na Mswahili huyu, hii hatari. Kisha mama akamfuata mwanae, ambia leo babako anatua na ndege, nikufanyie nini mpaka hizi habari ziishe? Yule binti akamwambia mamake, nikikwambia unifanyie nini utanifanyia? Akamwambia yeye nitakufanyia. Ambia sasa nataka kile alichokufanyia yule baba na mimi anifanyie hicho hicho. Unajua ilikuwaje? Ijumaa ijayo tunapaweka sawa wazi hapa. Namba zetu hizi hapa inshallah kwa mawasiliano. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.